Hilo swali la kuniuliza mimi hilo. Wifi ipo geto tena nimelipia kifurushi jana. Sema nini, kuna setting moja haijakaa sawa.
Setting gani? Kwa hiyo unaweza ukaniunga mimi wifi.
Yaani nikishafanya hiyo setting na kuunga wifi, unaburudika, una enjoy au hangaiki. Ukifika tu hapa mzigo una connect.
Niunge na mimi hiyo wifi.
Yaani nikishafanya hiyo setting na kuunga na kuletea, una enjoy, unaburudika.
Oh. Wewe simu yako kubwa iko wapi?
Sio bali ni nyuma. Hapo sasa kipengele.
Halo baba, nakwambiaje baba, ani huku mgeni kaanzisha bonge la vurugu, sio kaka unaekaa naye hapa na wateja wako ndio Somoe ni rafiki yake Rameki. Mimi hata sielewi, maana nimetoka kisimani nakuta tu ugomvi hapa. Sawa baba.
Deo, ukweli nimeamini kile ambacho nilikiota ni ukweli.
Naam.
Leo tumekutana na yule mkongo macho kwa macho.
Live.
Yaani bro, ukweli ni hivi. Sisi ile siku ambayo tumemaliza ile mazingira kuhusu kumfanyia mazingira fulani ile yule jamaa. Kesho yake sisi tukaenda wapi? Kwa mzee kule bondeni. Umeona? Nia na makusudio yetu tufike pale atufanyie nini? Manuva ili sisi yule jamaa tukutane mahala popote asitukumbuke wala nini. Ila cha ajabu jana nakutana naye uso kwa uso.
Acha.
Oh, nimepigika. Yaani ninavyokuambia sasa hivi ubavu wote huu unaniuma. Yote 9, 10 leo. Tumetoka hapa na Lameki tuende kwa mzee Simba tukaulize kwa sababu gani kwani hakutufanyia ile issue. Tunafika pale bro, huwezi amini. Tumegonga pale mara tatu. He. Bwana, cha ajabu anayetoka mle ndani ni ule jamaa.
Acha masiara.
Yaani mbio zote hizi tumetoka huko kukuku mpaka mimi nadondoka sijui. Tumekutana na huyo jamaa wale tumeponea chupu chupu.
Kwa hiyo mzee Simba anakaa na yule mkongo pale kwake.
Ndio maana yake.
Ha?
Hilo ndio jibu.
Ah. Acha masiara. Mimi siamini ujue.
Tena sio ndoto, macho kwa macho.
Live kabisa.
Yaani ndio hivyo bro.
Eh.
Yaani huwezi amini. Ile tunagonga tu mlango mtu anayetoka pale macho kwa macho na yule jamaa.
Ipo chaji. Si nimekwambia tena na kipengele fulani cha setting kwa inasumbua, kutembea nayo inakuwa kidogo fezea.
Kwa hiyo kikizingua kinazingua mpaka simu kutembea nayo. Kinazingua kwenye wifi au kinazingua?
Wewe tulia. So mwana kangora kangu aka hapa hivi. Yaani aka hapa hivi napokea kila dili. Michongo yote, simu zote zinalilia huko.
Kwa mkweli hiyo ndio simu yako.
Yaani wewe hutaki kunielewa. Hii ndo simu yangu. Lakini simu kubwa nimeiweka chaji.
Wewe utachukuaje wifi uunganishe na simu ndogo na umeshasema hiyo simu ndogo ndio ya kwako?
Nisikilize. Sawa. Mi hapa sio mbali. We nipe tu hiyo ng'ora, niende nikaseti cha na seti na kuungia, mambo yanakuwa ni burudani, buruda.
Kwanza sikia nikwambie. Sasa sikia mdogo wangu. Mimi nishakuelewa. Kuna kona nyingi nini? Nishakupata. Hiyo michezo unataka kuleta hapa. Mimi mwenyewe mafia kitambo. Mimi ni baharia. Unasikia? Sawa, nitajie tu namba yako nikusaidie chochote. Mimi najua nataka mama.
Basi kwisha.
Nitajie.
06 21 54 08. Jina linakuja Chogo Cholo. Chogo Cholo.
Chogo.
Cholo Jolo mbele mtoto wa nesi.
Angalia message.
Umesikia mtui? Kiji chochote. Cheupe wewe.
Halo.
Halo Dadiana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Dada, huku hamna cha ukwema, hakuna kwema huku, huku ni balaa tupu.
Kuna nini?
Da, sikuhusu yule jamaa tuliomtapeli yule Mkongo.
Mkongo? Yule wa juzi kati hapo?
Ndiyo dada, ndo mwenyewe.
Amefanya nini?
La, huwezi amini, si baada ya kumaliza ile mishindo nini, tukaenda kwa yule mzee kule chini kule kwenye ile chimbo kule tulikuwa tunaendaga kila siku. Tumefika kwetu tukafanya mazingira yetu fresh, ni kwa mimi na Lameki. Tumempanga mzee bwana, kuna moja mbili mpaka tatu, sisi tushapiga mishindo. Kwa hiyo tunaomba tufanyie mazingira yule mtu hata tukutana naye sehemu yoyote asitukumbuke. Huwezi amini dadi.
Mzee, sikuwa na kuwazia. Nzoka yo pe oza moko ya bato basali nga mabe. Bato bandimi kokosa nga mpona kolia mbongo na ngai. Nakanisaki oza moto normal. Nzoka osangani elongo na bango po bosala nga mabe. Sikuwa na kuwazia. Nilifikiria we ni mwema, kumbe na we ni mbaya. Nimejisikia kuchukia. Tena nimekuchukia kweli. Nilikuona we ni mtu katikati ya watu. Nzoka yo oza ndoki. Olobi okosunga ngai. Kumbe wewe pia umeungana na watu wabaya.
Nelka.
Shut up!
Dina, mwache ongee.
Mimi katika harakati zangu za utafutaji, yani uso kwa uso chochoroni nakutana na yule jamaa, we nilikandwa, nilichezea kipondo.
Subiri kwanza. Umekutana naye wapi? Yaani wewe umekutana naye wapi huyo Mkongo katika mazingira gani?
Sasa katika mazingira yangu mimi nimetoka kwenye mishindo yangu, yani kwenye harakati zangu za kawaida nini, nimetoka kumpola mtu, nakimbia uchochoroni, nafika Hamad na kunja kona, tunakutana naye uso kwa uso mtaani, huwezi amini.
Kwa hiyo kafanyaje sasa? Kakujua? Amewakumbuka?
Kanijua, yani ndio kanikumbuka, yani kanikumbuka vizuri tu, kanikanda.
Pole. Nimekuelewa. Subiri.
Yote tisa.
Subiri kidogo.
Yote tisa.
Okanisi nga mabe nyonso basalaki ngai. Pe nazalaki koyebela yo bongo te. Namoni yo pe opesi nga picha mabe na vie na ngai.
Umemaliza?
Mambo vipi?
Ah, good days yenyewe.
Uko poa?
Ah, hivyo hivyo ni jana bless, unajua tena Mungu dereva yenyewe.
Pande zipi?
Ah, niko mtaani kwangu hapa yenyewe nimechili selewi.
Sasa
Nipange sister.
kuna ishu moja hivi nataka tukutane sasa hivi kwangu hapa.
Ah, kuna deal yenyewe.
Yeah, kuna ishu moja hivi nataka tuongee.
Asa wapi maeneo tukutane tuongee.
Pale uliponikuta nimekaa siku ile, kuna geti jeusi pale kwa mbele yake linaangaliana na pale nilipokuwa nimekaa ndo hapo.
Ah, kwa yule mjengo fulani hivi wa kitajiri yenyewe.
Wewe ukifika hapo gonga.
Ah, basi hilo limeshaisha yenyewe. Password si ndio hizo, imeshaisha hiyo.
Sasa hivi lakini chap.
Dakika oa, dakika 0 kama upepo.
Poa.
Poa.
Nakwambia, oh, kumbe tamwe mimi sina nguvu mazela, nakwambia mimi lala chini kama maiti. Ah, kuna singeli moja.
Sasa umesikia Majata? Hapa nimekuita kuna ishu moja imetokea kidogo. Nilikuwa nataka unisaidie kama utaweza. Sijui utafanyaje, lakini unatakiwa wewe uhakikishe umenisaidia hicho kitu.
Shughuli.
Kuna jamaa tulimtapeli, tulimpiga, yani tulimpiga mzigo wa kutosha. Sasa tukajua ameshaondoka. Sasa hivi ameanza kufuatilia mmoja baada ya mwingine. Sasa mimi sijui wewe utafanyaje. Ila mimi ninachotaka wewe umpoteze yule. Yaani umtengenezee mazingira asihangaike na sisi yani. Asitutafute, asitufuatilie. Hapo sijui unafanyaje.
Sio swala gumu sana, lakini pia sio rahisi sana. Lakini sijakuelewa, yani mlimpiga umeniambia sasa hivi anawafuatilia.
Yaani yule tulimpiga mzigo wa kutosha, yani tulimpiga hela. Yule ni mkongo. Kwa kama tulimpiga hela, kaja kusanuka dakika za mwisho, si mzigo tushaondoka nao. Kwa sasa issue iliyopo yeye anafuatilia mmoja mmoja. Kama hapa juzi hivi kuna wenzangu wamewafuatilia kama wawili. Sasa mimi wamenipigia simu wameniambia. Sasa kama wewe unaweza michongo kweli, tuanze na ila hapa kwanza.
Hilo limeisha sister, lakini mimi nina sheria zangu hizo tatu yenyewe kwenye haya maswala. Kwanza, sheria ya kwanza kabisa kwenye haya maswala, nataka nijue huyo mtu ni nani. Hiyo ni sheria yangu ya kwanza, ili nijue ninachokifanya. Lakini sheria yangu ya pili ni kumpa onyo huyo mtu ambaye anastahili onyo kwa namna ambayo yeye atataka nimpe onyo, kwa kumkanya tu kwa maneno, kipigo au kumshikia hata kisu au bisto. Lakini sheria yangu ya mwisho ambayo hiyo inafuata baada ya kumkanya, kama nikiona amekeuka lile kanyo langu, basi ni kumwangamiza, yani aendelee tena kupumua.
Yaani wewe pale unatakiwa tu utumie akili zako, yule asitufuatilie sisi, sijui wewe utafanyaje. Mtu mwenyewe huyu hapa.
Yaani sister, mtu mwenyewe ana sura kama ya mama yake. Hizi sura ya mama au ni mama amejifungua juzi kati?
Hilo mimi sitakujua. Mimi nachotaka kazi yangu ikamilike.
Ah, basi hilo limeisha yenyewe. Hilo limeshaisha, kazi yako itanyooka. Tena mnyooko kama rula.
Basi fresh.
Ishu ni wewe mwenyewe kujua maelekezo, nini kuzingatia, kujua maelekezo ili mradi tuishi vizuri hapa mtaani.
Wewe mimi nitakuzingatia. Mimi nishakwambia kila kitu nitakuzingatia. Wewe mchongo ukamilike. Fresh.
Tujue mimi nilikuwa nimekaa zangu tu nimechili maskani yenyewe, nikaona simu yako nikajua ni bora hapa kama ni unyama yenyewe naenda kupata chochote.
Sasa ndio michongo yenyewe kama hii.
Basi imeshaisha hiyo, usiwaze wala nini yani.
Poa, wewe jioni njoo hapa.
Kuisha yenyewe sisteri, tutajua. Ngoja mimi nikaeke mishale yangu kwenye podo.